Catherine yupo mbioni kwenda kwa mganga kutengeneza kimbora, aidha kimdunge Matrida kwa mara nyingine tena kwa ugonjwa mwingine, au kimbora hiko kimdunge Manyanya. Je, kuna fakti gani ambazo zinalipa uzito jambo hili? Ipo hivi, kwa namna Catherine kapigwa na matukio mawili tofauti kwa mganga ni lazima. Moja, ameshuhudia Mati amepona na anaufurahia uwepo wake pale, licha ya kuwa Catherine amekuwa akimnafikia sana Mati, hivyo ngumi nzito imepenya kwenye mshono wa maumivu. Pili, kitendo cha Manyanya kufika na kumpepelea Mati kwa mahaba mazito pasipo kumpa salamu Catherine, hii nayo ni fakti ya pili inayokamata ushahidi kuwa hapo lazima Catherine kwa mganga awahi. Na swali kubwa kwa mganga, imekuwaje mpaka Mati amepona ingawa dawa ambayo ulinipea hapo mwanzo uliniambia hakuna mahala popote ambapo inaweza kupatikana? Jambo la kuzingatia kwa upande wa Catherine, anapaswa kutambua kuwa mganga hana ghorofa, ila anakupa utajiri kwa kupitia mali za kishirikina ama kufanya vitu vya kishirikina. Sasa kwa nini yeye asijipatie utajiri huo pasipo kuwapatia watu wengine mikataba mikali kama kutoa kafara na vitu vingine? Ila sina hakika kama Mati atalipokea tukio hilo la Manyanya la kufumwa na mkewe na kumchana ukweli, maana atakachohofia Matrida kwa sasa ni usalama wake, na katika hilo wacha ni kusuke ubongo kwa kina. Kuna uwezekano mkubwa wa Vai kwenda kwa mganga kumshughulikia Manyanya, na akili hiyo ipo kwenye mambo mawili tofauti, yaani mawazo ambayo Vai atamjia kichwani ya kwenda kwa mganga ili kumnasa Manyanya abaki kwenye huba lake ni kutokana na mambo mawili. Moja, mawazo hayo yanaweza kuwa katika kushauriwa na vyajuza vyake ambavyo leo vimemsababishia matatizo ya macho kutoa machozi kwa kumwona mmewe akiwa anafaidi kwa mwanamke mwingine kwa uzembe alionao yeye kama mwanamke ndani ya ndoa. So kama akakutana nao, lazima atashauriwa, nenda kwa mganga shosti, nenda kwa mganga mama, maisha yenyewe ndiyo haya mafupi, jikaze, tembea, utafute kidongoso fulani kimrejeshe mmeo kwenye mfumo. Pili, huenda Vai akaenda kwa mganga kwa kutokushauriwa na hawa wakina Ajuza, kwa maana ataenda mwenyewe kwa akili yake ili kutafuta suluhisho ya kile ambacho anakifikiria kwenye ndoa yake. Sasa hujapata picha kuwa kama Catherine akaenda kwa mganga na Vai na yeye pia akaenda kwa mganga, halafu dhumuni la wote wawili ni kumshughulikia Manyanya kwa dongoso. Huoni kama hapo mbele tunaweza tukapata sononeko kwa Manyanya? Kwa mfano, vipi Manyanya akawa kichaa kwa sababu ya kudungwa madongoso mawili tofauti? Hili linaweza lisiwe miongoni mwa mambo ambayo yatakuja, ila hakikisha unalijua na linakaa kwa hedi, huenda likakusaidia sana hapo mbele. Muda huo nikawaza mbali kidogo, vipi kama Manyanya akarasimisha jukumu la kumuoa Mati? Sitakuwa poa sana, si ndio? Sasa sijui hiyo vita ya mke mkubwa na mdogo itakuwa na uwivu kiasi gani, na kila mmoja tabia zake zitaboreka kiasi gani. Na imani kama ikawa hivyo, basi Vai atakuwa ni mwanamke ambaye atamvutia zaidi Manyanya kwa kufanya suluhisho ya makosa ambayo alikuwa akiyafanya hapo awali. Muda huo Chapombe anaendelea kudungwa misumari ya kichwa mpaka pombe zimtoke. Mwanamke anapambana kupata pesa ya chakula, yeye analewa na kulala tu. Alafu anauliza eti siku hizi Cindy sikuelewi, mara utoke uondoke, sasa inakuwaje? Kwani kipindi cha pombe anaenda kupiga pombe zake na kulewa, anafika na aibisha mke wake. Kuna mtu ambaye alimfunga kamba kwenye miguu na kumweka salt kwenye mdomo asiongee? Hapana, si ndio? Yaani msimu huu cha pombe utajiju, hata kikopo cha pombe hautakitumia ng'o, na unaweza ukakisahau. Ila kuna concept fulani tunapaswa kuwa nayo makini sana. Hivi hujawaza kuwa staili ya matibabu ya Cindy kwa Chapombe inaweza kusababisha uchepukaji? Au tuseme hivi, yani Cindy amekuwa ni mtu wa kutoka mida fulani na kurudi. Je, huenda wapi ingawa ameshaachana na nani? Na Amani. Huenda ana mchepuko, sijui ni nani huyo, ila Mr. Sharubu za paka huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao labda kwa sasa wanadate na nani? Na Cindy, japo tutajua mengi zaidi hapo mbele. Na Chapombe kwa upande wake yupo mbioni kuanza kuchepuka kama akiona ya nyumbani anamshinda, japokuwa alivumilia kipindi kile Mama Pombe alimtongoza lakini aligoma, lakini kwa sasa hapana, huenda akaona we nakosa haki za msingi na mimi wacha niende nje kidogo. Haitoshi, mama ambaye alikuwa msaada kwa Manyanya kwa kutunga kesi ya uongo ili asaidiwe sabufa zake zinabebwa huku kwa dhumuni la kulipa fidia ya deni ambalo anadaiwa.
Japo nashindwa kupata connection ya wadai na mdaiwa, kuna jambo gani ambalo limepangwa? Kwa sababu hii scene ni kama vile haitupatii mwanga wa mbele, si ndio? Sasa ngoja kidogo, nadhani kuna kitu hapa. Mama katika kuomba msaada anaweza kumuomba Manyanya ili aweze kumlipia pesa. Halafu huyu bidada ambaye ni rafiki yake na Vai, akapeleka ubuyu kwa Vai, mmeo anamsaidia mbibi mmoja hivi. Halafu Vai akachukua huo uelewa kuwa huenda huyo ndiye mchepuko wa Manyanya. Ni patamu hapo. Fine. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo mawili tu. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Dunia series, na pili nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, na kukufundisha baadhi ya vitu ambavyo huenda ukawa umesahau kwenye head, pamoja na impressive events ambazo zilizopo zinaweza kuchangia ukaelewa zaidi. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili iwe rahisi kuweza kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Niwe muwazi, natamani kuona Vai anapata red eyes zaidi na kuona namna aliivunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake. Haya sasa, alishauriwa na Vyajuza, leo hii matokeo anayapata yamemtokea puani, kwani kuna shida? Vai ukome, uliyataka mwenyewe. Tena tukwambie ukweli, Mati karudi, Manyanya yupo kufaidi. Tamu hiyo. Na bado sasa kuna wale ambao jamii zetu, amini wapo kwenye jamii zetu, wanaharibu ndoa zao kwa namna ya kupokea mashauri ya nje, amini ya nje ya ndoa zao, kwa watu wenye mitindo ya maisha ya ovyo ama wenye mitindo ya maisha ya ovyo kama Vyajuza vya Vai. Kazi kwenu. Na washauri mbadilike. Hizi series hazipo kwa ajili ya kupoteza muda, zipo kwa ajili ya kutufunza na kutupeleka kwenye hatua nyingine. Huyu bibi bana anachekesha. Ni very comedian. Yaani nilipomuona Kazima nikajua oho, hapa kuna msiba, kumbe ni maigizo bana. Hakika huyu bibi ni level nyingine. Unajua kuna comedian fulani hivi, yes, ambao wanaweza kupatikana kwenye mtaa, ukawa ukiwatazama tu unacheka. Huyu bibi bana, kama una stress hakika leo na imani kwamba wakati unatazama kila kitu kimekaa sawa. Ukiongea tu kidogo ukimkumbuka unaona ah, I say kicheko ni kama vile kinakuja. Mimi nilidhani kipindi bidada anasema we njoo tumsaidie bibi Kazima amekufa huyu, kumbe bana alikuwa amelala tu asikilizie ili aone action ambayo itachukuliwa. Baada ya kuona sabufa inaepa akasema we hebu acha sabufa yangu. Upande wa Chapombe napenda anavyojuzwa ukweli. Nafikiri kwa sasa akili zimemkaa sawa, akifikiria kwamba huyu sio Cindy yule wa mwanzo, huyu ni mwingine kabisa, hawezi kunilea kimayai, atakuja kujifunza na atakuja kuwa mtu mzuri sana. Otherwise aamue kunywa pombe na kujikatia tamaa ya maisha ili tujue itakuwaje. Kama Chapombe ana shida ya hela, huku kuna kazi, aje tu, kuna mashamba ya shirika, nitampeleka, atapata hela na maisha mengine yataendelea. Finally, maumivu anayoyapitia Vai yaongezwe au yanatosha? Kwa sababu kama kumramba kimemramba sana, japo anaona kama bado hivi, basi Manyanya, hebu jaribu kumdunga mimba Mati. Huyu mke wako Vai si hataki kukuzalia? Sasa mdunge mimba Mati ili huyu aseme ui nafa. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho cha series profile analysis. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.